Hatuwezi kufananisha na semina zingine. Semina zingine sio rahisi kusema jamani, aje hata mtu mmoja tu aseme tumepata kitu au hatujapata kitu. Sasa hii ni semina kama shirikishi. Tungekuwa na nafasi tungetafuta hata muda wa mama wakae peke yao, vijana peke yao, wa baba peke yao, halafu wachambue, watuandikie, watuletee hapa mbele, tusome yale mambo halafu tulinganishe. Kweli? Bwana Yesu asifiwe. Hello. Au kwa sababu ni semina ya ndoa watu mnaona aibu eh? Biblia imesema atakayenionea aibu mbele za watu na mimi nitamuonea aibu mbele. Ndio maana mimi sioni aibu, napomoka tu. Bwana asifiwe. Sioni aibu, mimi nasema tu. Sinasema ili tupone. Si ndio watu wa Mungu? Ni kweli ninamshukuru Mungu, kuna baadhi ya watu wanaokuja kuniona, kushuhudia, wanaotuma meseji, lakini nitamani tusikie. Amina. Nitamani tusikie, tuwe na fahari. Sasa kwa sababu mmenyamaza, napata shida. Niendelee au niache? Haleluya. Basi tutaendelea kwa sababu tulishaanza kufungua kwa maombi. Leo sitakuwa na vitu vingi sana. Leo nilitamani tuingie kipengele kingine, lakini muda wetu sio rafiki, sitakimaliza. Kwa hiyo nitawaacha juu juu, na mimi huwa sipendi kuwaacha watu juu juu. Natamani tufike mahali pazuri, tuachane, alafu tutakaporudi kwa neema ya Kristo tuweze kuendelea vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naamini tuna amani. Lakini labda niombe wakati mwingine mchungaji, usisitize hao watu waje pea pea. Kuna maana sana. Kama leo nina nondo ambazo nilitamani watu tuwe pea pea, afu tukitoka hapa tukafanyie mazoezi. Vijana mpo? Leo mtaziba pamba masikio. Aidha msipoziba pamba basi Biblia inasema kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora mlango wa 2 mstari wa 7, au Wimbo Ulio Bora mlango wa 3 mstari wa 5 inasema, na wasihi enyi binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa ayala wa porini, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha hata yatakapoona vema yenyewe. Msiyachochee mapenzi. Kwa semina hii mliosikiliza vijana, msije mkasema tumepata nondo. Kama mmepata nondo zitunzeni. Biblia inasema msiyachochee mpaka yatakapoona vema yenyewe. Tunza hiyo nondo, lakini usiende kuitumia. Subiri wakati wake utaitumia. Bwana asifiwe. Maana kuna wengine hapo anasema sasa, sasa nimepata rungu. Usibebe kama rungu, wewe ni kijana, wewe ni binti, chukua kama hii ni faida yako ya mbele. Amen. Sasa leo ninataka tujifunze ka kitu kadogo kutokana na shuhuda za kwenu hapa hapa, kutokana na watu ambao nimezungumza nao wa hapa hapa, na mimi nikapata kitu. Nilipopata hiki kitu nikasema basi hebu tukae hapo kidogo tujifunze, halafu tutakapokuja sasa tutajifunza zaidi, kwa nini niko nilivyo, kwa nini ndoa yangu iko hivi, kwa nini mume wangu yuko hivi. Tulikuwa tunaomba siku moja na baba mmoja, ananiambia nina miaka 14 kwenye ndoa yangu, tuko na mke wangu lakini tunalala kitanda kimoja, ila ni kama kaka na dada. Tukasema haiwezekani, inakuwaje miaka 14 kama kaka na dada? Anasema hakuna kitu kabisa kinachofanya kazi. Nikisema hivyo si mnaelewa eh? Yaani ile heshima ya baba imeondoka, haipo. Tukamwambia imeondoka ondokaje? Akajaribu kuleta siasa zake. Mara nilipata kipindi fulani ni changamoto ya sukari, nilipita kipindi fulani sijui nikafanya fanya nini. Lakini pia kitu ambacho kilinipa mashiko na mimi hata leo naweza kusema mbele yenu ni wanawake kuwa wakali kwa waume zao. La mwisho aliniambia hilo, akasema mke wangu ni mkali kiasi kwamba namuogopa. Kwa hiyo akishamuogopa, heshima ya baba nayo inaisha, haiwezi kuwepo. Kwa hiyo inapokuwa haipo, wakafika mahali wakawa kama kaka na dada.
Nikamwambia hiyo kidogo inaweza ikanivutavuta, lakini zingine hapana. Kwa hiyo tukasema hebu ngoja tuombe, tutafute kujua hiyo heshima ya baba iko wapi. Kwa hiyo tulipoanza kuomba, kwa sababu tulikuwa na mwanaume, nikamwambia halo, mimi ninaona kitu hapo, hebu bandika mkono hapo tutafute heshima ya baba iko wapi. Tulipoweka mkono kwenye lile eneo na kuanza kuomba, yule baba alipiga kelele akasema usitoe huo mkono, ongeza kubinya hapo hapo, binya hapo hapo. Nini maana yake? Tulikuwa tunarudisha ile heshima na kuidai kule ilikotoka. Bwana asifiwe. Kuna wengine tuko kina baba, heshima imepotea. Unaweza ukasingizia vitu vingi sana, lakini neema ya Kristo tutakapokutana tena tutajua hiyo heshima huwa inafichwa wapi. Nilikutana na mtu pia nikawa naongea naye, anatoa malalamiko yake kwa mwenzake. Unajua tuko ndani, lakini kwa kweli tendo mtumishi halipo. Lakini tangu umeanza kufundisha, yani na mimi ninaona nimekuelewa. Nikamwambia umenielewa kuhusu nini? Akaniambia nimekuelewa kuhusu habari ya tendo, lakini ile hamu kabisa ya kukutana na mwenzangu haipo, imekufa, imepotea. Nikamwambia imepoteaje? Akaanza kuniambia mume wangu hanisikilizi, hatushauriani, sijui ni sawa hayo yote mimi utanieleza, lakini nikamwambia nataka kujua chanzo cha wewe kukosa hamu ya tendo la ndoa inatoka wapi. Cha kwanza nikamwambia Roho Mtakatifu amenifunulia, halo, amenipeleka mpaka kwenye maungo ya yule dada. Nilipokuwa ninaona sioni tena maungo kama maungo, bali ninaona kitu kama utumbo wa mbuzi ndio uliojisokota ukapachikwa kule. Ulipopachikwa ule utumbo wa mbuzi sehemu zake za siri, jamani, hapo kuna tendo la ndoa. Kwa hiyo yule mtu, ule utumbo wa mbuzi una kazi ya kusukuma maji maji, unaachilia miwasho, unaachilia maumivu. Sasa mtu anatokea anasema mume wangu analewa, mume wangu anachelewa kuja, mume wangu hanisikilizi, mume wangu siji imepanda imeshuka. Lakini kiuhalisia hakuna kitu, kuna utumbo wa mbuzi. Halo. Nikamwambia nilichotamani ningempata huyo baba, ningemuuliza hebu nisaidie, ukiingiaga kule unasikia nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi naongea, nyinyi ndio mnakosa raha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka leo nijaribu kuongea kidogo ama tumgusie mwanamke. Jana tulimwongelea sana mwanaume, si ndio? Tumguse leo huyu mwanamke, tumuone. Turudi pale pale kwenye Waefeso 5, tuanze na ule mstari wa 22 ambao jana tuliusoma nikamwambia tuweke pembeni. Waefeso 5 mstari kuanzia wa 22 mpaka wa 24. Natamani tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa lilivyomtii Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi wake watiini waume zenu. Mambo yakiharibika huko ndani, unajua si wanawake ndio tuna kihelehele cha kwanza. Na marafiki wengi, naenda kuongea na huyu, naenda kuongea na huyu, naenda kuongea na huyu. Unamdhalilisha mume wako. Halafu sisi tulishaambiwa, yani wewe na mume wako ni mwili. Sasa unapokwenda kumsema sema mume kule nje kwa marafiki na kwa watu wengine, yani unamdhalilisha. Lakini pia unajidhalilisha mwenyewe. Yule ni wa kwako, unapaswa kutunza siri. Kama vile ambavyo wewe huwezi kwenda kujiachia mahali ukasema nina kasoro 1 2 3, ndivyo ambavyo unapaswa kumtunzia mume wako siri. Wanawake kwenye kutunza siri tumepotea. Lakini utii, huu utii tunaoambiwa mahali hapa, wanawake wengi tumepoteza. Tumepoteza utii kwa waume zetu kabisa.
Mmesikia eh? Kweli kabisa tumepoteza utii. Wanawake wachache tunaotii waume zetu, lakini asilimia kubwa tunataka kuwapandia wanaume vichwani. Tunataka kile ninachokitaka mimi basi ndio hicho hicho kifanyike. Wanaume wengi wanaishi katika hali ya unyonge. Jana tumeongea, enyi waume wapendeni nani? Wake zenu. Wanashindwa kuachilia upendo wa dhati kwa sababu heshima haipo. Hata ukiangalia hapa, aliyeanza kusemeshwa ni mwanaume, mwanamke. Mwanamke, enyi wake watiini waume zenu. Halafu mbele pale ndo utakutana, enyi waume wapendeni wake zenu. Utii kwanza. Lakini wanawake wengi tunataka sisi kwanza tuonekane vichwa, wao waonekane wako chini. Halafu tunaambiwa umtii katika kila jambo, katika kila jambo. Sasa hapo nakutana na maswali mengi. Namtiije mtu anidharau? Ninawezaje kuwa mtii kwa mtu asiyenipenda? Ninakuwaje mtii kwa mtu anayetoka nje ya ndoa? Mpaka anatoka nje ya ndoa kuna sababu. Inawezekana ni wewe umesababisha, inawezekana ni asili ya kuzaliwa kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Ambacho hicho kipengele tutakiongelea, alafu tutaona mambo mengi yamefungwa huko kwenye asili. Tunaambiwa enyi waume, enyi wake watiini waume zenu. Halafu inasema kama Kristo alivyo, kama kanisa lilivyomtii Kristo, na sisi tuwe watii hivyo hivyo kwa waume zetu katika kila jambo. Wanawake wengi hatuna utii. Wanawake wengi tu wanyanyasaji, hasa katika tendo la ndoa. Wanawake tunawanyanyasa wanaume. Siposema amina, nasema mwenyewe. Jana si mlikuwa mnashangilia wa baba eh? Leo zamu yetu. Wanawake wengi tunawanyanyasa wa baba kwenye tendo la ndoa, hasa ile tendo linapofika katikati, linapokaribia kufika mwisho. Wanawake wengi tunafikaga mahali pale tunatumia kama vile sasa hii ndio silaha ya kuangamiza adui. Kwa nini? Kuna baadhi ya wanawake unapokutana na mwenzako, tulisema ndoa ni nini? Ni furaha ya watu wangapi? Sasa unamsubiri mwenzako, kweli yuko katikati ya furaha, halafu unamwambia mzee, hebu kaa kwanza pembeni, niambie, utaninunulia gari, utanijengea nyumba? Bwana asifiwe. Si tunajua hilo eh? Ndio maana tumecheka. Tunawanyanyasa wanaume. Wewe fikiri mtu yuko kwenye furaha, ameshaachilia gari kama ni nini tunasema ni gia, ni ile yenyewe yenyewe. Sasa anaenda kufika mwisho wa safari, ghafla anaambiwa mzee, kaa pembeni, nieleze kwanza kwa nini umetoka nje ya ndoa. Mzee, nieleze kwanza, mbona hufanyi 1 2 3? Tunawabana wanaume kwenye kona mbaya, tunawanyanyasa, na tunapowanyanyasa tunawaletea fedheha, na ile fedheha kesho yake bado unataka akufurahishe. Hebu tusome kitabu cha Mithali mlango wa 6. Mithali 6 mlango wa 6 mstari wa 32 mpaka ule wa 33, nao unasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanye jambo litakalomwangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Mtu azinie na mwanamke, huyo mtu ni nani, watu wa Mungu? Ni mwanaume. Kwa hiyo tunaweza tukatoa kwamba mtu tukaweka mwanamke azinie na mwanaume azinie na nani? Na mwanamke, hana akili. Sasa sisi tunategea pale hawa wenzetu. Ndio maana nataka niseme sio rahisi mwanaume kuto kufika Dodoma, lazima atafika. Sasa sisi kwa sababu wakati mwingine saa ya tendo unafikiri fikiri mengi, Unatazama tazama mengi. Huyu si aliniahidi angeninunulia kile kiwanja, si hajanipa, leo nitamsubiria. Ni wanawake wasanii. Leo nitamsubiri kwenye kona, nitamsubiri muda ambao akili sio ya kwake kabisa. Saa ile ile ndio unaanza kumletea vikwazo, unamfedhehesha mumeo, unampeleka mahali ambapo ni pabaya. Tunaambiwa huyu mtu saa ile hana akili, amejiachia, anafurahia uumbaji wa Mungu, anamwambia Mungu asante, maana uliweka hiki kitu ili mimi nifurahi. Na saa hiyo yeye anaamini ninaburudika na mwenzangu. Kumbe we unawaza ehe, na kule kwa mamangu si hajawahi kupeleka kochi, leo tutakitaeleweka. Wewe subiri kwanza. Jamani, huo ni ukatili wa kijinsia. Sisi tunasemaga kila siku, oh, wanatunyanyasa kijinsia, na sisi tunawanyanyasa wa baba kijinsia. Bwana asifiwe. Tunaambiwa afanye jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Saa ile anapozini akili haina matunda, halafu wewe unamstopisha, halo, simama, nataka uniahidi. Sasa kwa sababu tumeshaambiwa hana akili wakati ule, na atafanya kile unachotaka, atakubali tu. Vipi utaninunulia ile pete ya dhahabu na mimi nataka nifanane na mtu fulani? Ndiyo mke wangu, nitanunua tu. Sasa nitafanyaje? Nitanunua. Alafu akitoka pale umeshamfedhehesha, hela ya kununua hana. Na ukishamfedhehesha kwako wewe linakuwa ni deni. Kadiri unavyoendelea kumkumbusha anafedheheka moyoni. Kwa hiyo anapofikiria ase, natamani leo tuende tukacheze mechi na mke wangu, lakini anafikiri inawezekana katikati ya mechi nikaambiwa niahidi jambo na hela sina. Kwa hiyo anamwambia baba, tulia mpaka nikipata hela. Unaanza ndani kuhangaika, oh, huyu mwanaume imepanda imeshuka. Sasa akirudia mara mbili mara tatu, unafanya jambo lile lile. Wanaume huwa hawako tayari kufedheheshwa. Wanaume ni kiumbe dhaifu sana kwenye tendo la ndoa. Wanawake wengi mnalia, mimi najua. Oh, ameniacha solemba. Oh, ameniacha mimi nahesabu gazeti. Oh, ameniacha nilikuwa naangalia rangi ile sijui imepakwaje kwenye ukuta. Hayo yote unayafanya ya nini? Ndio maana tukasema ndoa na iheshimiwe na malazi yawe safi. Kung'uta kila kitu kule acha, ili unapopanda pale kila kitu kikae sawa. We kama una madai yako, subiri wakati na yeye ana akili. Kwani tunasubiriji wakati ambao huyu baba hana akili? Halo. Tunasema hawa mstari wa 33 atapata jeraha na kuvunjiwa heshima. Kwa hiyo sisi wanawake tunaweza tukasema tuna majeraha kwenye ndoa, tuna majeraha, labda tumeachwa solemba. Wanaume nao wana majeraha. Wana majeraha. Saa zingine anatoka huko mwenyewe ana furaha, anajua leo niko na mke wangu. Mke wangu vipi? Kipepsi. Sasa unampiga kipepsi wakati mwenzako kidumu Chama cha Mapinduzi kimeshaanza kupigwa kazi, wewe unamwambia kipepsi. Halo. Tunasubiriaga pale pale. Unaona kabisa mwenzako kashaanza kuweka kidumu chama, kidumu, kidumu, jamani, Chama cha Mapinduzi kidumu. Kwa nini usianze mikwara kabla ya kidumu? Halo. Tunawaachia majeraha. Unafikiri baada ya hapo wanakwenda wapi? Ni wanyonge, ni wapole, ni watii. Lakini mara nyingine sisi wanawake tumewafukuza wenyewe. Bwana asifiwe. Tumewafanya nini watu wa Mungu? Tumewafukuza wenyewe. Ndio maana sasa tukirudi kwenye kile kitabu cha Mithali, tulisoma siku ya tatu au ya pili kama sikosei, Mithali 5 mstari wa 19 pale. Tuanzie mstari wa 19. Unasema, ni ayala apendaye na paa apendezaye, maziwa yake ya kutosha siku zote, na kwa upendo wake ushangilie daima.
Baba anatoka huko ana furaha. Tuliwasema wa baba siku ile, tukasema wa baba mtoshekwe na maziwa ya wake zenu. Mama anakwenda kupanda kitandani, anatafuta na blazia zake. Hii ndo blazia ya kulalia kitandani. Jamani, kweli tunalala na blazia kitandani, alafu tunaambia baba watoshekwe na maziwa yepi? Siku ile nilisema ni maziwa ya ng'ombe au ya kondoo, mkacheka. Sasa mama analala kitandani na blazia kapigilia. Umepigilia huyu baba anatoshekewa saa ngapi? Na bado hata akijitahidi anaruhusiwa, lakini ikifika saa ya katikati ya starehe baba anaambiwa kaa pembeni kwanza, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Saa hiyo anapoambiwa hivyo akili haina matunda, anaropoka. Akisharopoka anajitengenezea fedheha, anajiachilia majeraha kwenye moyo ambayo hawezi kuyatibu. Lakini sasa hapa tunaambiwa kwenye mstari wa 20 kwamba mwanangu, mbona unashangilia malaya na kukikumbatia kifua cha mgeni? Hamjawahi kukutana na malaya? Halo, hamjawahi kukutana na malaya? Ngoja niwaambie, kuna watu wengine wanafanyaga tendo la ndoa kilokole lokole. Halo. Jamani, kuna watu kwenye tendo wanapelekea ulokole. Ngoja nikwambie, saa ya ulokole ni saa ya ulokole. Tendo la ndoa halina ulokole. Ukileta ulokole kwenye tendo la ndoa umekwisha. Saa ya wokovu, acha nikae mtakatifu, kwa sababu lile tendo, ndoa ni takatifu, si ndio? Ni kitu kitakatifu kile kimeshawekwa wakfu. Kwa hiyo kazi nilionayo ni kufurahia tu. Sasa tunapoambiwa wanaume kwamba kwa nini unashangilia malaya na kukumbatia kifua chake, inawezekana nyumbani hapewi hiyo nafasi. Wako wa baba, mimi nazungumza na wababa, nazungumza na wamama. Baba anakwambia kabisa, mke wangu ni mkali sana kwenye hilo eneo. Sasa anakuaje mkali? Ukimgusa anakwambia we, ishia huko huko. Aishie wapi? Siku ya kwanza, siku ya pili, hamna, wewe imeisha. Anaenda kushangilia malaya. Malaya wako wanawasubiri. Wakifika wao hawanaga habari ya